Amenipa ushindi. Hey! Jemedari wa vita amenipa ushindi. Jemedari wa vita. Yeah. Jemedari. Hey.
Amenipa.
Ah. Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama umepewa ushindi, nataka nisikie sauti kubwa.
Ah, aisee, nimecheza hapa mpaka jasho limenitoka.
Warumi 14 mstari wa kwanza nasema, yeye aliye mdhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, tuweze kuungana na sisi katika ibada ambayo tumeiandaa siku ya leo. Nikukaribishe sana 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 kwa sababu siku ya leo tutakuwa tuna upako wa kitofauti kabisa.
Ah, sana.
Tuko live kabisa mapema na mtumishi wa Mungu Prophet Lightness ambaye atatuhudumia siku ya leo.
Yeah.
Kwa hiyo nikuandae mapema, kama una daftari lako andaa popote pale ulipo.
Yes, yes. Hey, kabisa. Tumepewa ushindi leo.
Naam, naam. Kabisa tulianza nayo ya Godness Mshana.
Yule dada anaimba bwana.
Sana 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 sana.
Kitu kimesimama. Afu Clement kautendea wimbo haki.
Haki, hakika.
Yaani kambeba huyu dada. Kweli nimependa. Yaani kamsupport, ukaona ile support, yani ile support yenyewe ya kipendwa. Yaani nimependa sana Clement alivyobebea wimbo.
Alivyoanza, alivyombeba.
Yaani kaubeba, yani kaupeleka penyewe yani.
Naam. Basi kwa sababu tumeanza vizuri kabisa, mimi nikukaribishe uweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baada ya hapo tukifika na nusu tunaanza sesheni yetu rasmi kabisa. Karibu.
Haleluya, haleluya. Tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi chetu kizuri Jumapili ya leo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa Jumapili nzuri ya ajabu ya pekee ambayo Mungu umetupa kuiona, umewapa watoto wako kuiona Jumapili ya leo. Sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wetu, ni kwa neema yako tu Bwana. Ndio maana tunasema umetupendelea, umetupendelea kuiona Jumapili ya leo Bwana. Asante kwa wote uliowapigania vita zao, umewamsha salama, umewatetea, umewapigania. Mungu, tunakuja na shukrani, tumejaa tu shukrani mbele za midomo yetu. Asante kwa nchi yetu ya Tanzania, asante kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro, asante kwa wazazi wetu, asante kwa ndugu zetu, asante kwa kila kitu chema ambacho umekifanya kwenye maisha yetu. Pokea sifa, utukufu, heshima tunapoenda kuanza kipindi kibwana. Kila mmoja amhudumie sasa alivyofungua moyo wake, imani yake ikawe ndio majibu yake siku ya leo. Mungu, asante kwa kuwa Roho yako ametawala mahali hapa, amani ya Kristo imetawala mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen.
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 Naam, bila shaka kama ni chakula sasa umeshanawa mikono tayari, jiandae kwa ajili ya kupata chakula kizuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet Lightness. Hakika amekuwa nguzo kubwa sana katika maisha yetu.
Au ni Neema Gospel eh? Hiyo kitu nayo nzito.
Naam.
Hey, hey. Woo! Umenipendelea. Woo! Nimeona fadhili zako maishani mwangu. Nimeona wema wako maishani mwangu. Umenipendelea.
Umenipendelea.
Umenipendelea. Ah, ah, ah. Devi, leo utafurahi leo.
Leo tutafurahi sana hapa. Basi niwakaribishe sana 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 sana, tuweze kuungana na madhabahu ya Champion of God Assemblies kutoka kwa Prophet Lightness. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupendelea.
Amina, amina.
Kiukweli Neema Gospel na wamefanya vizuri.
Naam.
Ni waimbaji ambao ni vijana alafu wanafanya vizuri sana.
Wow.
Kwa hiyo tunafurahi pia kwa kubarikiwa na nyimbo hizi asubuhi ya leo kwamba Mungu ametupendelea, tumeziona fadhili zake, tumeona wema wake.
Tumeona upendo wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda.
Naam.
Karibu sana unayenisikiliza katika kipindi hiki cha Jumapili. Jina langu ni Prophetess Lightness, ni mchungaji wa kanisa la Champions of God Assembly hapa Moshi mjini, na nimeokoka na mpenda Yesu, na ninafurahi sana katika kipindi hiki cha Inuka Wewe Shujaa ambacho tunakirusha kila siku ya Jumatano saa 3 usiku na asubuhi ya Jumapili kama siku ya leo unapotusikia.
Assemblies.
Lakini kabla sijaanza kipindi changu, niwakaribishe kwenye ibada kanisani kwetu Champion of God Assembly leo siku ya Jumapili. Na mimi wengine mmeamka hata mjui mnaenda kusali wapi, hamjajipanga kusali Yaani bado unajitafuta, lakini nikwambie tu leo Mungu amekupendelea.
Amina.
Kiukweli kabisa Mungu amekupendelea. Hata kuiona tu asubuhi ya leo. Basi karibu sana tuabudu na sisi. Nitafurahi sana kuona kanisani kwetu Champions of God Assembly, na kanisa letu liko hapa hapa Moshi mjini, ni karibu na stendi kabisa. Yaani ni karibu na stendi, ni pale stendi ya kukata treni, yaani treni zile na pale tiketi za treni pale mtaa wa Relini.
Tiketi ya train. Mm.
Kabla hujaingia pale kwenye ile barabara ya kukata tiketi za treni, kuna pembeni kuna kaushi inaitwa Motown Kaushi.
Mm.
Na ndani kule ya ule ukumbi kuna ukumbi unaitwa ukumbi wa washindi, ukumbi wa kanisa letu la Champion of God Assembly kule Motown Kaushi. Ndani ya hiyo kaushi utakutana na huo ukumbi.
Mm.
Kwa hiyo karibu sana, ni mahali unatembea tu kwa mguu kutoka hapa mjini stendi, ni karibu sana.
Mm.
Karibu sana. Ibada itaanza saa 3 asubuhi na itakuwa ni ibada nzuri ya ajabu, ibada ya ushindi. Ibada yetu leo ni ibada ya ushindi.
Amina.
Kwa ukija utashinda na zaidi ya kushinda. Lakini wale ambao mtakuwa wanahitaji maombi, ushauri na kitu chochote, unaweza ukanitumia message kwa 0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Nitarudia tena 0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Sasa nikae vizuri Devi.
Mm.
Leo nimekuja na somo zuri kweli kweli, na ninafurahi sana kulishare na watu hapa kwa sababu najua kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha ya mtu.
Naam.
Na leo nimekuja na somo la kusema kwamba wewe ni mbegu. Sema mimi ni mbegu.
Mimi ni mbegu. Mm.
Sio mbegu ya kiume.
Naam.
Sio hivyo. Usiwe na mbegu ya kiume.
Naam.
Utanielewa.
Mm.
Unajua Mungu alipotuumba sisi alituumba kama mbegu. Kipindi chetu kinasema inuka wewe shujaa.
Mm.
Sasa kuna vitu usivyotambua wewe ni nani, huwezi kuwa pia shujaa au huwezi kuelewa ushujaa wako uko wapi. Tunaposema wewe ni mbegu, manake mbegu ni kitu ambacho kinaota na kinakuwa na kinaongezeka. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa neno. Ukisoma kitabu kile cha nadhani ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari kama wa 20 wa 22 hivi, anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile isiyoharibika. Si unanielewa?
Naam.
Tuanzie hapo kwanza. Kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na Kristo. Tulipozaliwa na Kristo, maana tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwamba mimi ni mbegu, Mungu alivyoniumba, Mungu alivyonitengeneza, amenitengeneza kama mbegu. Ndio maana utakumbuka kwenye Mwanzo 1:26 akasema Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Kitu kinachozaa ni mbegu.
Mm.
Kitu ambacho sio mbegu hakiwezi kuzaa. Sijui unanielewa hapo, nimeanzia labda hapo ili watu wanielewe kidogo.
Amen. Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni mbegu, tunategemea uote na uongezeke. Na siku zote adui anapambana na maisha yetu kutuondoa katika ile hali nzuri ya kuwa mbegu na kutubadilisha na kuwa vitu vingine. Kuna mtu anaweza akanielewa vizuri kabisa.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Yohana mlango wa 17 mstari wa 7 inasema hivi: hivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mema na mti mwovu uzaa matunda maovu. Akasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukata na kutupa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtayatambua. Kwamba kama wewe ni mbegu na Mungu amekusudia upandwe, manake wewe utazaa matunda ambayo ni mazuri. Na ili mbegu iweze kuleta matokeo, najua hata ukiwa na mahindi yako na vitu vyako umeviweka labda store, lazima ipandwe kwenye udongo na sio kuwekwa store. Sasa watu wengi maisha yao hawataki kuyapanda, wameyaficha store. Nadhani unanielewa kidogo tuanzie hapo.
Amen.
Yaani Devi, huwezi kuwa Devi ambaye tunamtamani au tunataka tumuelewe kama umeyaficha maisha yako store kwenye magunia. Lazima ukubali kupandwa na upandwe kwenye udongo mzuri. Unanielewa vizuri eh? Unakumbuka ile story ya mpanzi ambayo Yesu alitoa kwamba mpanzi alitoka akapanda mbegu, zingine zikaanguka njiani, zingine kwenye miiba, kwenye udongo, lakini nyingine kwenye udongo mzuri.
Mm.
Yesu alikuwa anazungumza kwamba sisi ni mbegu. Umeelewa? Kwa kuna watu wanapanda kwenye miiba, kwenye udongo, kwenye miamba, kwenye barabara, ila Mungu anachotamani pia tupandwe kwenye udongo mzuri. Sasa unavyopandwa, sikiliza, kwenye haya maisha, maono yako ni mbegu, akili zako ni mbegu, maisha yako ni mbegu. Lazima ukubali kuyapanda kwa ajili ya faida ya wengine.
Lazima ukubali kuyapanda kwenye udongo mzuri. Sio, unanielewa ninachokizungumza? Ili mbegu iweze kuota, yani iweze, inahitaji kupandwa katika udongo. Watu wengi wanaogopa kuyapanda maisha yao au kuishi yale maisha yao, kwa sababu process ya kupanda mbegu sio process rahisi. Mtu kupandwa kwenye udongo, kule kwenye udongo huwa kuna tope, huwa kuna jua, kuna saa jua linapiga ile mbegu, na kuna saa ile mbegu inatakiwa itoe gamba lake la nje ili iweze kuota ile mbegu halisi, na kuna saa ile mbegu inatakiwa ife. Nadhani ukipanda muhindi wako ukaenda kuangalia baada ya siku mbili utakuta ule muhindi haupo vile, umekufa kabisa, umekuwa kama udongo. Lakini mwisho wa siku utashangaa kuna muhindi mwingine unaanza kuchipuka, alafu unakuja kuleta mahindi mengi kuliko yale mahindi ambayo umeyapanda. Watu wengi kwenye haya maisha wanaogopa mchakato wa kupandwa, mchakato wa kutengenezwa, mchakato wa kukaa kwenye udongo. Kwa sababu Devi, wakati ukiwa kwenye ule udongo, kuna saa utakanyagwa, watu hawajui kitu gani kimepandwa. Kuna saa utabezwa, kuna saa utavurugwa, kuna saa utadharauliwa, kwa sababu hawajui ni aina gani ya mbegu ambayo umeipanda chini. Sasa leo nimekuja kukuambia kwamba maono ambayo Mungu amekupa, maisha ambayo Mungu amekupa, chochote ambacho Mungu amekupa, hicho kitu kichukulie kama mbegu na kubali kukipanda ili kiote.
Amen.
Nadhani unaelewa David ninachokizungumza.
Amen.
Anasema kila mti mwema huzaa matunda mazuri na kila mti mwovu huzaa matunda mabaya. Umeelewa? Kwa unapokuwa mwema, unapopanda vitu vyako kwenye wema, matokeo yake utaleta matokeo ambayo ni positive, ambayo ni mazuri. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21 anasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Leo umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Devi, hilo ni swali ambalo nataka mtu ajiulize leo. Kwamba Mungu alipotuumba alitupanda kama mizabibu mwema. Aliweka maono mazuri ndani yetu, aliweka akili njema ndani yetu, aliweka roho ya ibada ndani yetu. Leo ni kitu gani ambacho kimetokea kikatugeuza tukawa mizabibu mibaya? Leo kuna watu wananisikiliza hawana tena moyo wa ibada, hawasikii hata kwenda tena kanisani, hawawezi tena kuomba, hawawezi tena kumtolea Mungu, hawawezi tena kumwamini hata Mungu katika maneno yake ambayo ameyasema kwenye maisha. Lakini ukiangalia hawa watu walipandwa mzabibu mwema, hawakuwa hivyo walivyoanza. Maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri, walianza vizuri. Wengine walianza kwenye familia za dini, wanaenda kanisani, wanaamka asubuhi, wanaomba na familia, wanahamasishwa. Mwingine amekuja hata chuoni sasa hivi anatusikiliza, ametoka tu nje ya wazazi, hataki tena kusikia mambo ya Mungu, hataki tena kusikia mambo ya ibada. Si unanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Leo nimekuja kukuambia ni mbegu. Na Mungu anasema, mwanangu, nilikupanda mzabibu mwema, nilikupanda kwa ajili ya faida ya familia yako, nilikupanda kwa ajili ya familia ya kizazi chako, kwa ajili ya Tanzania yako. Leo umegeukaje mzabibu mwitu? Kwa nini Mungu amekupanda kama mbegu? Kwa sababu wewe ni mbegu, unaweza ukazaa wengine, unaweza ukazaa amani za wengine, unaweza ukazaa furaha za wengine. Si unanielewa ninachokizungumza? Na mbegu yoyote ambayo ni nzuri ikipandwa, hata kama adui akija akapanda magugu, huwa kuna siku tu hiyo mbegu itakuwa bado ni nzuri.
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo mbegu yoyote ili iweze kuzaa lazima ipitie mchakato wa kupandwa, kuoza na kujitoa magamba ya nje. Rafiki yangu unayenisikiliza, kubali kupita mchakato wa Mungu kutengeneza.
More music on trendybeats.com.
Kubali kupita mchakato wa kulipa gharama kwa habari ya maisha yako. Kuna tabia lazima uziache, kuna hali lazima uziache, kuna ulevi lazima uache, kuna uzinzi na uasherati lazima uache, kuna roho ya kutokuwa ya ibada lazima uiache, kuna kiburi, kuna majivuno, kuna hasira, kuna uvivu pia. Kuna uvivu ambao mpaka saizi umelala hata uelewi maisha yako yanakuwaje. Yaani huwezi hata kwenda kwa kazini, huwezi kufanya chochote. Kuna uzito, kuna hali ya negative ambayo imekujaa kwenye ufahamu wako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Methali 23 mstari wa 7. Kwa kama Mungu amekupanda mzabibu mwema, amekupanda kuwa mbegu njema, usikubali kuchakachuliwa. Kubali process ya kufa. Biblia imesema kwamba kwenye kile kitabu cha Galatia 2:20 kwamba tumesulubishwa pamoja na Kristo lakini tu hai. Sio sisi tunaishi bali Kristo anaishi ndani yetu. Tunaposema tumeokoka, maana yake tunakufa pamoja na Kristo. Si umeelewa? Alafu tunafufuka pamoja na Kristo. Yaani tunaota upya pamoja na Kristo. Process ya kuokoka au kuwa Mkristo maana yake umekufa, ndio maana unaitwa Mkristo. Yaani umekufa na Kristo. Maana yake umekubali kulipa gharama ya kubeba ule msalaba Kristo aliobeba, kuishi yale maisha Kristo anayoyataka. Alafu unafufuka. Haleluya.
Amen.
Unafufuka pamoja na Kristo. Sasa unafufuka ili uwe mbegu njema. Unafufuka ili uwe faida kwa wengine. Unajua, yani ninazungumza kwa uchungu sana na kwa mzigo sana kwamba tusiishi maisha Ujue kwamba hata mfano mimi kwetu, mimi ni mtoto wa kwanza, ni lango la familia. Mimi nilipojua hivyo niliamua kuwa mbegu ili niweze kuwazaa ndugu zangu, ili niweze kusimama na ndugu zangu wapate ndoa, wapate maisha, wapate elimu. Baada ya kugundua kwamba nimezaliwa kwenye familia ambayo hakuna mtu aliyesoma, hakuna mtu aliyefunga harusi. Nikaona harusi ya mtu hivi nimeenda nimesherehekea. Sijawahi kusherehekea harusi ya ndugu yangu yoyote kwenye ukoo wala kwenye hata ile ndoa ya kubariki. Sikuwahi kuona hiyo ndoa. Sikuwahi kuona mtu amefika form 4 ukoo wetu wote. Sikuwahi kuona mtu ana gari, ana nyumba ya block, wote ni za udongo. Kwa nilipokaa nikajitafakari nikasema hapana, kwa nini mimi nakuwa na akili hii na ufahamu? Lazima ni mbegu. Ndio maana Mungu aliruhusu niwe mtoto wa kwanza. Umenielewa? Kwa hiyo sasa nilipogundua hicho kitu nikaanza kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini pia nikaanza kuombea ndugu zangu, kwa sababu nilijua mimi ni mbegu ya hii familia. Kama nikiharibika, ndugu zangu wanaharibika. Nakumbuka siku moja Devi, kuna mdogo wetu mmoja ambaye nimekuwa nasimulia story yake hapa. Sasa leo sitazungumzia swala la ulevi.
Mm.
Nishazungumzia mambo ya ulevi. Leo nitazungumzia kitu kingine. Ule mdogo wetu kuna siku nakumbuka alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma hapo Kibo Sekondari nadhani enzi hizo. Na alipokuwa anasoma kuna kipindi tu akawa ameingia kwenye magrupu ya kuvuta bangi. Akawa anavuta bangi sana sana sana. Na baadaye yule mdogo wetu ni kama vile akapotea ghafla. Hatukumkuta shuleni, hatukumkuta mahali popote. Kwa sababu yale makundi na yale magrupu na ulevi ulikuwa ni mwingi sana. Na sisi ni familia yetu ni ya kichungaji, baba yetu ni mchungaji. Tumelelewa kwenye mazingira ya dini ya kuomba na kila siku. Sasa mdogo wetu akapotea. Mdogo wetu alivyopotea, sisi hapa tukawa tuna mamangu akawa anaenda kwenye maombi wapi wapi, na sisi tukawa tunaomba. Na shetani akawa anatumia baadhi ya watumishi wa Mungu kutumia kwamba mtoto wetu mdogo wetu amechukuliwa msukule. Yaani kwamba amechukuliwa msukule. Si unanielewa ninachokizungumza?
Mm.
Kwa hiyo na sisi tukawa tunaomba, tunasema labda amechukuliwa. Sasa mpaka mtu unalala unaota. Kuna siku nililala nikaota eti mdogo wangu anakula pumba.
Mm.
Na kuna mama mmoja amekuwa mchawi mahali. Sasa nikawa nikipita sengine angalia shambani kwake, nasema usikute ameficha mdogo wangu pale. Yaani mpaka sengine unawaza kabisa hivi.
Mm.
Na kilikuwa ni kipindi kigumu sana, kama miaka mitatu minne hatujui mtoto yuko wapi, hatuna taarifa zake. Mama yetu akawa analia, lakini mama yetu alikuwa anamwombea sana yule mtoto. Nakumbuka mama yetu alikuwa halali, anakaa sebuleni anasema, mama Mungu kumbuka huyu mtoto wangu ni mbegu. Mimi nimemzaa, lakini ni mbegu yako, ni mtumishi wako, hawezi kupotea, hawezi kuharibika. Kwa hiyo siku moja pia tumekaa, baba yetu akapigiwa simu akaambia mdogo wetu ameonekana anauza mayai huko Ubungo. Umeelewa? Anauza mayai pale stand.
Mm.
Na baba yetu kwa sababu ni mtu alikuwa ametulia kwenye imani na amepanda mbegu za kimungu ndani yetu na anajua faida ya kuwa baba. Kuna baba ambao hawajui kufuatilia watoto wao. Yaani hata mtoto akiharibikiwa hana muda naye. Baba yetu nakumbuka alipanda gari tena alikopa nauli akaenda mpaka Dar. Bahati nzuri yule mtu akakutana yule mtu akamwambia tukae hapa tutamwona akija. Kweli baba akamwona yule kijana. Na alipomwona yule kijana akamchukua akasema alimkuta akiwa rasta amebadilika. Babangu maskini akamkumbatia kama yule mwana mpotevu alivyoenda kwa baba yake. Babangu nakumbuka asema alipofika nyumbani kwake alipokuwa anakaa na wenzake ghetto, nikavua nguo zangu, nilikuwa nimebeba suti yangu, tracksuit kaunda nikamvalisha.
Mm.
Nakumbuka mdogo wangu alipokuja nyumbani akaja amevaa kaunda ya baba. Ni mdogo lakini vali kaunda, alikuwa kama form 2.
Mm.
Alipokuja nyumbani, nazungumza tu watu waelewe kwamba mtu anapokuwa mbegu inakuwaje. Kwa sababu tulikuwa tunamuombea na tulikuwa tunasimama kuomba kwa ajili ya yule mtu asipotee kwenye familia. Kwa kwamba unavyokuwa mbegu kwenye familia yako, kuna jinsi Mungu anaponya wengine, Mungu anaokoa wengine, Mungu anafungua wengine kupitia wewe. Lakini pia ukiwa mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, hata shetani akitaka kupoteza hawezi kupoteza. Yule mdogo wangu akarudi nyumbani, lakini baadaye tena akabadilika. Hiyo ndio ilikuwa mbaya Devi. Akapotea kwa muda mrefu sana. Na mama alikuwa anaomba, alikuwa anasemaga sijizalie shetani watoto. Anasema ripo sika, anashika tumbo lake. Anaita good luck, wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji, wewe sio mbegu ya shetani, umezaliwa kwa mbegu ya Mungu, sio mbegu ya kuharibika. Na sisi tukawa tunatamkaga kuhusu mdogo wetu kwamba wewe ni mbegu ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hatujui ulipo, hatuelewi ulipo, lakini tunajua kuna kitu cha Mungu kiko ndani yako kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu, utapotea mdogo wetu. Siku moja nakumbuka tumekaa sebuleni, niko KCMC nasoma daktari, nikaenda kumuona mama kijijini Machame. Nikakuta mama tumekaa usiku tunalia, tukasema tuombe. Tulikuwa tunaomba mpaka lakini hatukataga tamaa. Ghafla Davis saa 8 usiku nikasikia mlango umefunguliwa. Hapo tuna miaka 3 na hatujamuona. Ameingia ndani mtoto huyu. Ha! Tukasema kijana ametoka hapo sasa, alikuwa mbalika ameweka dread. Ah, tukamkimbia tukaogopa, tukasema ni msukule kwa sababu hakuwa vile.
Mm.
Akawa ananisogelea nikakimbia, mama akachanganyikiwa. Alafu akatuambiaje? Yaani hapa nimetoka kwa mganga. Tukasema mganga, mtoto kazaliwa kanisani. Tunaomba tunanena kwa lugha.
Mm.
Akasema nimetoka kwa mganga. Niliona maisha yangu yamevurugikiwa sana. Nilipoenda kwa mganga, mganga akaniambia wewe siwezi kufanyia kitu chochote, maisha yako yako kwenye mikono ya mamako. Unanielewa? Akasema namuona mamako ameshikilia maisha yako.
Mm.
Unaona sasa maana ya kuwa mbegu? Unaona maana ya kuwa mbegu?
Kwamba unasimama hata kama mbegu mzazi kumlinda mtoto wako. Mtoto anakuwa mbegu safi, hata akiingia kwenye mbegu ya mganga, mganga anashindwa kusoma nyota yake, anashindwa kuona mambo yake. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo yule mtoto akaenda kwa mganga kwa sababu alikuwa amevurugikiwa, ajielewe, ajitambue. Lakini mganga akasema, nimeona mama yako amekushika kwenye mikono yake na siwezi kufanya chochote, siwezi kuona chochote, naomba urudi kwa mama yako leo kwa gharama yoyote. Sijui ile nauli ni mganga alimpa, mimi hata sielewi.
Mm.
Yule ndio akaja nyumbani saa 8 usiku. Tukampokea yule kijana. Sasa pale nyumbani mama akawa na stress, anashindwa kukaa kwa sababu ya zile rasta. Mimi sasa kama mbegu, kama binti wa kwanza, nilikuwa nasoma KCMC na kaa hostel hapo maeneo ya maduka ya juu. Na kachumba kimoja, niliamua kuishi na yule mdogo wangu. Hapo ni mkubwa sasa tumepishana mwaka mmoja. Nikaanza kuishi naye pale chuoni akiwa sasa amekaa. Nikamwambia unaweza kusoma shule? Akasema ndio. Nikampeleka KT hapa mjini hapa. Kwa ninakaa naye chumba kimoja, ninaomba naye, ninamsaidia. Kuna siku moja nakumbuka nikawa nimemtuma dukani, nikatoka nikafuata, mbona hajarudi, nikakuta anavuta bangi. Unajua niliumia Devi.
Mm.
Yaani sikutegemea naweza kukaa na mdogo wangu chumba kimoja alafu eti bado anavuta bangi. Baadaye yule mdogo wangu alirudi, akapona, akabadilika na leo ni mchungaji msaidizi wa baba.
Mm.
Unaona maana ya kuwa mbegu.
Amen.
Kwa ninavyosema kwamba mtu ni mbegu, mtu hawezi kupotea. Hata kama shetani anataka kukupoteza, anataka kukuharibu, ameoa sasa hivi ana familia yake nzuri. Kwa hiyo ni mbegu. Mbegu yoyote ili iweze kuzaa lazima ipitie mchakato, nimesema wa kupandwa, kujitoa gamba la nje. Kwamba tulikuwa tunamtoa ile mdogo wetu gamba la nje, tulikuwa tunamuombea, tulikuwa tunasimama naye.
Mm.
Watu wanaweza wakaikanyaga kwa sababu hawajui kilichopandwa kama nilivyosema. Na unapokuwa udongoni au katika mchakato wa kutengenezwa, lazima ukutane na changamoto, lazima jua likupige, lazima hali za ajabu ajabu zitokee. Na watu wengi wanaogopa hiyo process ya kukanyagwa, hiyo process ya kukanyagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na ndio maana ukisoma kwa Korinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6 anasema mimi nimekupanda mbegu.
Amen.
Nani Paulo alikuwa anaongea anasema mimi nimepanda mbegu, Apolo akamwagia maji, lakini akuzae ni Mungu.
More music on trendybeats.com.
Nataka nizungumze hivi, anayekuza mbegu ya maisha yako ni Mungu.
Amen.
Unaona kama mdogo wangu Mungu alivyomkuza, amepita huko alipopita kwenye changamoto za ulevi, za kwenda kwa waganga, kuwa mvuta bangi, lakini bado leo tunaona Mungu amemsaidia, ni mchungaji na amesimama na ana nguvu na ana watoto na ana familia yake, kwa sababu anayekuza ni Mungu.
Mm.
Na leo niko hapa kwenye redio kukuambia haijalishi ni kitu gani Mungu amekipanda kwenye maisha yako. Haijalishi ni uchafu gani ambao shetani aliupanda kwenye maisha yako. Labda na wewe ni mlevi leo, labda na wewe unapita kwa waganga, labda na wewe unapita kwenye hali ngumu, na Mungu amekupanda mzabibu mwema. Huwezi kugeuzwa kuwa mzabibu mwitu kwa jina la Yesu. Lazima Mungu akukuze, na Mungu yuko hapa kukuza. Ndio maana amenileta leo kwenye hii redio ili kukuambia kwamba Mungu anakukuza. Sisi tunapotuona tunakuja kwenye redio, tunakuja tu kupanda mbegu njema kwenye maisha ya watu. Tunakuja kuwakumbushia watu kwamba wao ni wakina nani. Ndio maana tunasema inuka wewe shujaa. Kwa sababu gani? Kwa kupitia wewe mtu fulani anaweza kupona, kuinuka na kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani anaweza kuinuka ukikubali kuwa mbegu njema, ukikubali kusimama kwenye nafasi yako, ukikubali kupandwa kwenye udongo ulio mzuri, mtu fulani anaweza akainuka. Familia yako inaweza ikainuka, wazazi wako wanaweza kainuka. Mimi nimeona sana watu wengi wakiinuka kwa sababu ya watu, wakisimama kwa sababu ya watu. Na lazima pia ujifunze kuishi maisha ya kuzaa. Kuwa mwema kwa watu, fanya matendo mema kwa watu, kuwa sababu ya mtu kufurahi, kuwa sababu ya mtu kuinuka. Unaona Devi, hata sisi tunapokuja hapa kwenye redio tunahubiri, tunatoa pesa. Ni pesa ambazo tunaweza tukafanyia mambo yetu, tukanunulia watoto wetu nguo, tukaspendi. Ila singine unapata hata kila chako hapo unasikia tu Roho Mtakatifu anakusukuma anakuambia nenda kaongee redioni mwanangu. Kuna mbegu unapanda kwa mtu. Kuna unatoa, unaumia, unalia, lakini ukiamini kabisa hii hela ni makaratasi tu. Nikifa sitakufa na hizi hela. Wala sitakufa na hizi. Hii ni sadaka. Acha niende niongee na mtu. Kuna mtu anaweza kapona. Kuna mtu anaweza kasimama.
Mm.
Kuna mtu anaweza akaokoka. Kwa hiyo tunapanda, tunatoa kwa ajili ya mbegu, tunafanya kwa ajili ya mbegu. Unavyomtumikia Mungu, mtumikie Mungu ukiwa mbegu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaendelea vizuri.
Amen.
Kwa kikubwa ambacho nimekuja kuambia jioni ya leo au asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, wewe ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri.
Mzuri.
Wewe ni mbegu uliopandwa kwenye udongo mzuri. Usikubali adui akuonee, usikubali adui akutese, na kubali kuchakatwa, kubali kutengenezwa, kubali kufanya kile ambacho Mungu ametaka uwe.
Mm. Amen.
Usiruhusu shetani akubadilishe. Usiruhusu shetani akwambie kwamba wewe ni mbaya, ufai. Tumezaliwa kwa mbegu ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mlango wa 9 kwamba tumezaliwa kwa mbegu ya Mungu, mbegu isiyoharibika. Na wewe leo nakwambia kwamba Mungu amekuzaa, na nimekuja kwenye ile leo kukuambia kwamba haijalishi amekupa majina gani, Haijalishi changamoto unazozipitia, haijalishi situation mbaya na ngumu unazozipitia, lakini naiona mbegu ya ushindi ndani yako.
Amen.
Naiona mbegu ya ukuu ndani yako.
Amen.
Naona ukiwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Naona ukiponya familia yako.
Amen.
Naona, unajua Yusufu alikuwa ni mbegu. Ndio maana alisimama na familia yake na kizazi chake. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka niombe, nataka uelewe kwamba ni mbegu. Na kwa sababu ni mbegu, inawezekana Mungu alikupanda mzabibu mwema, lakini leo adui amekugeuza kuwa mzabibu mwitu. Nimekuja kwa dakika hizi chache kuongea tu na wewe kwamba kubali Mungu akupande kama mzabibu mwema, usikubali kuwa mzabibu mwitu. Na kama uko pamoja na mimi unaweza ukasema sala hii, na baada ya kusema sala hii utanitumia message kwenye namba ambayo nitahitaja ili nikuweze kukusaidia katika kukua kiroho na kuendelea, au popote ulipo ukakuwa na kuendelea. Sema: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa upendo wako.
Asante kwa upendo wako.
Asante kwa wema wako.
Asante kwa wema wako.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa kuwa mimi ni mbegu. Na mtumishi wako amesema kwamba nipandwe kwenye udongo ulio mzuri.
Asante kwa vile mbegu. Na mtumishi wako amesema kwamba nipandwe kwenye udongo mzuri.
Najua adui amepanda magugu kwenye maisha yangu.
Najua adui Amepanda magugu katika maisha yangu.
Ameleta kujidharau.
Ameleta kudharau.
Ameleta uovu.
Ameleta uovu.
Amenichafua.
Amenichafua.
Nimechakachuliwa.
Nimechakachuliwa.
Mimi sio ile mbegu ulioipanda kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hukumu inayo kwenye moyo wangu.
Mimi sio ile mbegu uliyopanda kwa sababu ya dhambi, sababu ya hukumu iliyopo kwenye moyo.
Leo Bwana, ninakuja kwako.
Leo Bwana, Ninakuja Bwana.
Ninatubu dhambi zangu.
Ninatubu dhambi zangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Baba, asante kwa watoto wako ambao wameokoka leo. Asante kwa watoto wako ambao asubuhi leo wamesikia neno hili kwamba wao ni mbegu na wamekubali kukupa maisha. Na ninasimama kama nabii wako kwenye redio hii kutangaza kwamba wamefunguliwa kwenye kila kifungo cha uharibifu, kifungo cha mateso, kifungo cha dhambi, dhambi za ulezi, za ulevi, uzinzi, kichochote, hasira, majivuno, chochote kilichowakamata kwenye dhambi, ninawafungua kwenye magereza. Wewe ni mbegu, wewe ni mbegu, utaota katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kama umetuma message, kama umeokoka sala hii, hongera sana leo kwa kuokoka na kwa kuwa mbegu njema, na naamini kabisa Mungu amekupanda tena kwa upya kwenye udongo ulio mzuri, na hakuna kitakachokutoa kwenye huo udongo.
Amen.
Sikiliza mpendwa, kama sisi ambavyo Mungu alitupanda kuanzia tukiwa mabinti wadogo, tukiwa tunapita maisha ya dhambi.
Amen.
Hata mimi nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa natukana, nilikuwa naishi maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, lakini siku ambayo niligundua kwamba mimi ni mbegu, Mungu akanipanda, nikawa sababu ya hata ndugu zangu wote kumjua Mungu na sababu ya watu hata leo kunisikia na kubarikiwa. Na wewe pia kuna watu wanatamani wakusikie siku moja, ukitoa shuhuda, ukiwainua, ukiwasaidia ndugu zako, familia yako, jamii yako. Na naamini kwa haya maombi ambayo umeomba leo kwa kumaanisha, Biblia imesema kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu, na kwa moyo uamini. Kwa sababu umeamini maneno haya na umekiri kwa kinywa chako, wewe umeokoka na ni mwana wa Mungu. Kwa kama umeokoka, unaweza kutuma message yako pia kwa 0752 48 75 53, 0752 48 75 53.
0752 48 75 53. 0752 48 75 53.
Na kabla sijaanza sasa maombi yale ya general kuombea watu, tunajua tuna muda hapa wa kuombea watu kwenye mahitaji mbalimbali na vitu mbalimbali. Nimesema mimi ni mchungaji wa kanisa la Champions of God Assembly, na kanisa letu linapatikana hapa hapa Moshi mjini. Na leo ni siku ya Jumapili wapendwa. Tuna ibada nzuri sana ya kusifu, kuabudu, nabii, kufunguliwa vifungo mbalimbali na neno la Mungu la ushindi. Karibu sana tuabudu pamoja. Kanisa letu zuri la Champions of God Assembly linapatikana hapa hapa Moshi mjini, mkabala kabisa na ofisi za reli, katika ukumbi wa Motown Kawash. Na ukipiga pia hizo namba, ukituma message, tunaweza tukakupa pia mwelekeo wa jinsi ya kufika kanisani. Saa 3:30 tunaanza ibada yetu mpaka saa 7. Watu mlioko Njoro, Pasua, Majengo, Kiboroloni, popote ambako unaona unaweza kufika. Na ukifika stendi ni mahali pa kutembea kwa mguu, sio mahali pa kuchukua hata bodaboda. Karibu sana tuabudu pamoja. Lakini sasa natamani nifanye maombi kama tulivyosema kwamba wewe ni mbegu na Mungu amekupanda kwenye udongo ulio mzuri. Inawezekana kuna jambo lako ambalo limeharibika, au inawezekana unaogopa kuchukua hatua ya kupanda maono yako mahali fulani. Inawezekana labda una maono ya biashara, una maono ya biashara, una maono ya kazi, au una maono yoyote ambayo unatamani kuyaishi, lakini shetani amekuwa anayazuia yale maono yako, kwa sababu maono pia ni mbegu. Sijui unanielewa? Mungu akikwambia fungua biashara, fanya kitu hiki, fanya kitu hiki, pia ni mbegu. Unatakiwa utoke ukaipande. Toka ukapande ya mawazo, toka ukapande hizo idea, toka ukapande hivyo vitu. Kwa hiyo sasa kuna watu wamezuiliwa, wamekuwa waoga, wamekuwa na hofu. Leo nitaenda kuharibu kila roho za hofu zinazokuzuia usipande hiyo mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, ni mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa wote wenye mwili.
Hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Ninakuja mbele zako, ninakurudishia sifa, shukrani, heshima na adhama. Asante kwa siku ya leo ambayo umeleta neno hili kwamba Bwana sisi ni mbegu na umetupanda katika udongo ulio mzuri. Ninasema na kila mtu anayenisikiliza kwenye redio hii ambaye kuna maono fulani ambayo Mungu ameweka ndani yake. Wengine ni mawazo ya biashara, wengine ni mawazo ya makampuni, kazi, ukulima na vitu mbalimbali, lakini adui amekuwa anawaokea hofu, wanaogopa kuyapanda hayo mawazo, wanaogopa kuanzisha hivyo vitu, wanaogopa kuvianzisha, wanaogopa. Ninasimama nimesema hutaweka hayo mawazo store, hutayaficha tena hayo mawazo. Ninaingiza hasira na shauku na kiu ndani yako ya kuweza kutoka nje na kutoka ndani, utoke ndani, utoke nje, ukafanye hicho kitu ambacho unataka kukifanya, ukakifanye. Ripa sika indo robo sika enda ramasaka yanda rabo sika yende inda ramasekete. Roho yoyote inayokuzuia, roho ya hofu, roho ya wasiwasi, roho ya mashaka kwamba itakuwaje, nitaibika, nitaonekanaje, nitapata hasara, ninaing'oa ndani yako.
More music on trendybeats.com.
Naingiza roho ya ujasiri, naingiza roho ya ujasiri. Nenda kapande, nenda kapande, kayapande maisha yako, panda maisha yako kwa watu, kwa sababu ya wengine kuinuka, kwa sababu ya wengine kufurahi, kwa sababu ya wengine kuwa na faraja na kuona thamani yako ya wewe kuishi hapa duniani. Inavunja na kuharibu kila sauti zinazokusemesha kwamba wewe huwezi, wewe huwezi kuinuka, wewe huwezi kufanya hiyo kazi. Ninaing'oa ndani yako. Wewe ni shujaa, inuka wewe shujaa, inuka. Naona watu wanatiwa nguvu. Endelea kuomba na mimi mpendwa, usinyamaze. Endelea kuomba na mimi mpendwa, usinyamaze. Endelea kuomba. Tunasikia watu wanainuliwa. Kuna watu mlikuwa mna mawazo mazuri mmeyaweka pembeni. Kuna watu mlikuwa mna marafiki wazuri mmewaacha. Kuna watu mlikuwa mnafanya kazi na watu wazuri mmewaacha. Kumbe watu walikuwa ni mbegu kwenye maisha yenu. Leo nakwenda kupanda hayo maono. Leo nakwenda kupanda hiyo kazi. Leo nakwenda kupanda hiyo biashara. Popote ambako adui alikupanda kama mzabibu mwema ukageuka kuwa mzabibu mwitu, ninasimama na upako kwenye hii madhabahu. Ninatuma moto kwenye kila madhabahu za giza zinazozuia watu kuinuka, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamii, kila mistari iliyochorewa ya kwamba hamtavuka, ya kwamba hamtapita, ya kwamba hamtaenda, ninasimama kama nabii wa Bwana, ninasema nenda, ninasema shinda, ninasema weza, ninasema inuka. Wewe ni mbegu, unaota, unakuwa, unaota, unakuwa, unaota, unakuwa. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Naomba na wale ambao ni wagonjwa au na ndugu yako ambaye ni mgonjwa, na leo naamini kabisa kwamba Mungu anaweza kumponya, kwa sababu Mungu amesema kwamba ulituma neno lake kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yetu. Ninaamini katika uponyaji, na popote ambako Yesu alipita aliponya, lakini alikuwa anauliza, je, unaamini naweza kuponya? Anasema ninaamini. Shika panapouma, shika kama ni mama yako huko kijijini, shika, taja tu jina lake wakati naomba ya maombi, sema fulani unapona huko ulipo, fulani unapona huko ulipo. Na wewe uliyeko hapo kitandani, shika unapoumwa, naona uponyaji unatokea kwenye maisha yako, maana Mungu anasema mimi ni Mungu mponyaji, ulituma neno langu kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi yao. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye ni mgonjwa, anapitia kwenye hali ya ugonjwa, ugonjwa wa aina yoyote, wenye jina lolote. Ulipigwa viboko 39 kwa ajili ya magonjwa yetu, kwa ajili ya huzuni zetu, kwa ajili ya mateso yetu. Nami nasimama kwenye redio leo, ninayang'oa hayo magonjwa. Rapa sika yanda, achilia kichwa wewe, tumbo achilia, magoti achilia, sukari achilia, presha achilia, magonjwa ya macho, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kifua, nang'oa, nang'oa na kung'oa kwenye huo ugonjwa. Nani amesema ni mgonjwa? Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji popote ulipo, popote ulipo natuma uponyaji. Simama, tembea, simama, fanya kile kitu ambacho ulichokifanya.
Amen.
Mungu amekufungua mpendwa, Mungu amekuponya, Mungu amekufungua. Amini hili neno katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Bwana kwa neema yake, tunamshukuru Bwana kwa kipindi kizuri sana. Kama tulivyosema, Prophetess Lightness, unaweza ukatuma message yako kama unahitaji maombi, maombezi. Kila siku kanisani ya Jumanne na Alhamisi tunakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja, tunaomba na mtu mmoja mmoja. Basi unaweza ukaja pia na ukatuma message yako tukaja tukakuombea bure kabisa. Kwa hiyo 0752 48 75 53, popote ulipo pia tutakuombea. Lakini pia kama unatamani kusupport kipindi hiki kwa sadaka yako, ninakuruhusu pia kupata muda wa kutuma sadaka kusupport hichi kipindi kama mbegu, uwe mbegu pia upande kwenye maisha ya watu. Unaweza ukatuma sadaka yako pia kusupport hichi kipindi kiendelee kuwa hewani na kiendelee kubariki wengine kwa 0752 48 75 53. Nitarudia tena kwa sadaka ni hiyo hiyo, natuma kwa M-Pesa 0752 48 75 53. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naamini kabisa umebarikiwa. Karibu sana kwenye vipindi vyetu, na unaweza kutufuatilia pia YouTube channel yangu ya Prophetess Lightness. Utakikuta hichi kipindi live kikiwa na picha kabisa na video. Utatuona studio hapa na David tumekaa tunaongea na utabarikiwa. Andika tu Prophetess Lightness, subscribe hiyo channel, ingia kwenye vipindi, utaona vipindi vyote tunavyozungumza mahali hapa. Lakini pia tufuatilie TikTok. Kule TikTok kuna mafundisho mengi sana nafundisha kila siku, Prophetess Lightness. Lakini pia unaweza kwenda Facebook Lightness William pamoja na Instagram Lightness William, na ukakuta vitu vizuri vya kukubariki. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Kuna mafundisho mengi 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 mazuri. Prophetess Lightness is my name. Ukiingia huko utajifunza, utakuwa na utaongezeka na utazidi kuwa mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Nakupenda sana sana Devi, asante. Mungu akubariki.
Asante sana.
Shalom shalom.
Shalom. Asante sana. Wewe ni mbegu, hakikisha mbegu yako naipanda sehemu ambayo itakuwa na udongo ambao utasapoti mbegu iweze kukua. Shukrani sana, tukutane tena kipindi kizuri kama cha leo. Muda utakuwa mkubwa zaidi siku ya Jumatano kuanzia saa 3 mpaka saa 4.
Yeah, Jumatano.
Chala.